Baba mwema mtakatifu, muumba mbingu na nchi, asante kwa nafasi ya pekee uliyotupatia. Tumekuja tena kukuabudu baada ya ibada ya matoleo. Tusikie ukatuongoze, na neno litakalosikiwa saa hii ruhusu liwe wokovu katika maisha yetu, lituandae kwa uzima milele. Tumeomba hivi kupitia jina la Yesu Kristo, amen. Kitabu kile cha Kutoka sura ya 24. Nadhani jana ndipo tulipoishia. Kutoka sura ya 24 na lile fungu la 3 mpaka la 8. Nitaomba sasa, nimebadili mwelekeo kidogo. Zakayo atasoma na yule rafiki yangu sijui yuko wapi. Aha, sawa. Na wachungaji wangu hapa hawa wawili watakuwa wakisoma ili tusipoteze muda. Sasa niombe fungu hili la kwanza, pastor utakwenda kulisoma. Aha, kitabu cha Kutoka sura ya ngapi? Kutoka sura ya 24 fungu la ngapi?
3.
Mpaka la ngapi? Haya, fungu linalofuata Pastor Panga, uliniambia una Biblia, sio simu. Niambie kama haipo Biblia basi. Mama ulichukua, chukua. Sasa wewe beba mic ya mzee. Nimeshabadilisha tayari. Beba mic ya mzee. Aha. Nilikuwa sijamuona na leo nimesema kidogo na pastor kwamba mbona sijamuona mama, lakini sasa ameonekana tayari. Sasa baada ya hiyo anayefuata ni nani? Sasa mama mchungaji, kitabu cha Walawi 17 fungu la 11. Anayefuata ni nani? Rafiki pale ni Zakayo. Utasoma kitabu kile cha Mambo ya Walawi sura ya 11 fungu la 31 mpaka 35. Nimechanganya. Nimesema Walawi 11 fungu la ngapi? Aha. Sasa pale nyuma utasoma. Nimekosea kutoa namba. Sasa wewe utakuwa wa pili, huyu atakuwa wa mwisho. Sawa? Nimeona kuna namba zimegongana hapa. Kitabu cha Mwanzo sura ya 3 fungu la 21. Kwa nini somo letu mnalikumbuka? Linasemaje? Wale mliokuwepo toka siku ya kwanza linasemaje? Dalili za kuja kwa Yesu. Oh, poleni. Tunazungumzia habari ya agano na tuko kwenye gharama ya kufanya nini? Gharama ya agano. Hapo ndipo tulikuwa tunatembea jana. Gharama ya nini? Ya agano. Sasa twende tutembee ili tuone. Tuanze na fungu hilo 24 fungu la 3 mpaka fungu la 8. Soma kabisa kwa kutiririka moja kwa moja.
Neno la Bwana linasema, Musa akaenda akawaambia watu maneno yote ya Bwana na hukumu zake zote.
Ndiyo. Aha. Ndiyo.
Watu wote wakajibu kwa sauti moja, wakasema, maneno yote aliyonena Bwana tutayatenda.
Ehe. Maneno yote aliyonena Bwana tutayatenda, kama vile ambavyo kambi lililopita la mwaka juzi, si mnalikumbuka? Kuna watu walifanya agano na nani?
Na Bwana
Na wakasema hivi, Mungu, haya maneno uliyotuambia yote tutayashika na kufanya nini?
tutayatenda.
Twende mbele.
Basi Musa akayaandika maneno yote ya Bwana.
Kimbia.
Akaondoka asubuhi na mapema, akajenga madhabahu chini ya mlima.
Aha. Akajenga madhabahu chini ya nini?
Chini ya mlima.
Hapo anza kushika, kuna neno. Sikiliza nikwambie. Hapa ibada yoyote iliyofanyika mbele za Mungu ili ikubalike ilikuwa na sadaka. Ndiyo maana ya kujenga hiyo madhabahu. Kwa kuna watu wameanza kubeza hapa, wanasema sisi hatuwezi kutoa. Sikiliza nikwambie, kama hauwezi kutoa, hauwezi kukubaliwa na Mungu. Vipi hiyo? Si ni nzito kidogo? Twende mbele. Ehe.
Na nguzo 12.
Naam, akaweka mawe 12 akajenga madhabahu. Twende.
Kwa hesabu ya kabila 12 za Israeli.
Kimbia twende.
Akapeleka vijana na wana wa Israeli waliotoa sadaka za kuteketezwa.
Wakatoa sadaka, waliotoa sadaka za kuteketezwa. Yaani kuna watu maalum vijana waliokuwa wanafanya shughuli hiyo. Twende.
Wakamchinjia Bwana sadaka za amani za ng'ombe.
Sio mmoja, wakamchinjia Bwana sadaka za amani za nini?
Musa Za ng'ombe.
Na wanapotoa sadaka za amani za ng'ombe, maana yake hiyo ilikuwa ni sadaka maalum kwa ajili ya maagano. Tuko pamoja? Ndiyo maana damu inafanya nini? Kumbuka tulisema kuna ahadi, kuna masharti, alafu kuna nini? Sasa damu inamwagika. Damu hiyo ndiyo inayothibitisha agano. Hapo bado Mungu hajashuka. Ni watu tu kama hivi tulivyosema, si ndio? Tumehubiri, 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 mmesikia. Na baada ya kusikia tukawaambia leteni sadaka. Hapa bado Mungu hajashuka. Mkaenda kubeba vitu, ndio hivi mmevileta, si ndio? Baada ya hapo ndipo tunamuita Mungu kwa maombi. Tuko pamoja? Ehe, twende mbele.
Musa akakitoa nusu ya ile damu.
Musa akatoa nusu ya ile damu,
akaitia katika mabakuli,
akaitia katika bakuli,
na nusu ya ile damu akainyunyiza juu ya madhabahu.
Na ile nusu ya damu akainyunyiza juu ya madhabahu ile iliyokuwa imetengenezwa. Utaniuliza swali, mchungaji, sikuelewi. Na kuuliza, hunielewi nini? Mbona damu? Kwa nini sasa damu haipo? Na wewe umesema uleta sadaka, nasi tumeleta, si ndio? Sadaka iko wapi? Nitakuonyesha. Damu iko wapi? Nitakuonyesha. Sikiliza, damu ni lazima katika ibada ya maagano. Tuko pamoja? Twende mbele uone. Ehe.
Kisha akakitoa kitabu cha agano.
Kisha akatoa na kitabu cha agano,
akakisoma masikioni mwa watu.
Akarudia kusoma masikioni mwa watu, ndipo anawaapisha. Ehe.
Wakasema,
anawaapisha anasema, si mmesikia? Kama mnakiri, huku ameshika nini? Damu, si ndio? Anawaambia kama mnasema, rudia kuapa haya maneno. Ehe.
Wakasema, Hayo yote yaliyonena Bwana tutayatenda.
wakasemaje? Hayo yote uliyoyasema Musa na Bwana ameyanena, tutayatenda.
Nasi tutatii.
Nasi tutayatii.
Musa akaitwaa ile damu.
Musa akaitwaa ile damu,
akawanyunyizia watu.
Akawanyunyizia watu. Haya, akanyunyiza huko huko, kila mtu ikampata. Ehe. Mbona usomi rafiki?
Akawanyunyizia watu wakasema, Hii ndiyo damu ya agano alilolifanya Bwana pamoja nanyi.
Ehe. Hii ndiyo damu ya nini?
Ya agano
ambayo Bwana anafanya nini?
Alilonena pamoja nanyi.
Wewe rafiki, ndiyo damu ya nini? Ya agano alilofanya nini? Ndiyo.
Katika maneno haya yote.
Katika maneno hayo mangapi?
Yote.
Yote. Sasa twende. Mmeshaona hayo maneno? Si mmeona agano limefanyika? Lilifanyika kwa Adamu, sasa linakuja kufanyika kwenye taifa la nini? Twende sasa tuone. Kwa nini damu katika agano? Kama unaandika, andika hivyo hivyo. Kwa nini kulikuwa na damu agano lipokuwa linafanyika? Twende kitabu cha Walawi 17 fungu la 11. Niliyempa.
Kwa kuwa uhai wa mwili u katika hiyo damu.
Kwa kuwa uhai wa mwili uko katika hiyo damu.
Nami nimewapa ninyi hiyo damu juu ya madhabahu.
Nami nimewapa hiyo nini? Juu ya nini? Juu ya nini? Simseme. Hamjaipata. Kama mmesipata fungu hilo semeni amina. Ambao hawajapata wapunge mkono.
Haya, funueni Mambo ya Lawi. Niligundua kwamba kuna watu hawajapata, ndio maana nashindwa kujibu. Tayari mmeipata? Eh? Sinasema na watu. Kama mmepata semeni amina. Ambao bado wapunge mikono. Msaidie kufungua huyu. Wewe Lilian, msaidie kufungua. Haya. Haya, soma 11.
Kwa kuwa uhai wa mwili u katika hiyo damu.
Kwa kuwa uhai wa mwili, shika hayo maneno. Halo? Hapa ndio nataka usipoteze point. Naomba mnisikie na mnielewe, si ndio? Nawauliza, kwa nini damu katika agano? Anasema kwa kuwa uhai wa mwili uko katika hiyo nini? Twende sasa mbele.
Nami nimewapa ninyi hiyo damu juu ya madhabahu.
Nami nimefanya nini? Nimewapa ninyi hiyo damu juu ya nini? Kwa lugha nyepesi, uhai wa mtu, si ndio? Uhai wa kitu unaonekana kwenye madhabahu ya Bwana. Na nimewavuruga kidogo hapo. Si mmeona mmevurugika? Ngoja nikwambie kitu kimoja. Anasema hivi, mtu, halo, si umemwona mtu? Anasema ukiiona damu yake imemwagika, hiyo damu ndio uhai. Hayo ni maneno ya Mungu. Mnanipata vizuri? Kwa nini? Naenda kwenye biolojia kidogo, nawapitisha tu kidogo. Humo ndani ndimo kuna seli za kulinda mwili, kujenga mwili, si ndio? Na seli za namna zote ziko humo zinazofanya mtu aishi na mwili wake ufanye nini? Kazi, si ndio? Sasa Mungu anasema hivi, mimi ndiyo niliyewaumba, na anasema nawapa siri. Ukiona damu ya mtu, si ndio? Ndani ya hiyo damu kuna uhai. Hapo tuko pamoja? Ehe, twende.
Ili kufanya upatanisho kwa ajili ya nafsi zenu.
Aha! Kumbe umuhimu wa agano, damu ina umuhimu kwenye agano kwa sababu mwanadamu alipoanguka kwenye nini? Kwenye nini? Ili aweze kuishi ilihitaji damu imwagike ya kitu kitakachosimama badala ya yeye. Hapo naanza kueleweka. Kumbe sasa hata agano linapofanyika, si ndio? Si damu inakuwa ni ya muhimu, si ndio? Ni mapatano yanayofanywa kati ya mtu na nani? Na Mungu, ili huyu mtu agano lake liwe hai na Mungu alikumbuke agano. Maana huyu mtu hapo kwanza alianguka, hakuwa na sifa ya kuishi tena, si ndio? Palihitaji damu ambayo ndani ya hiyo damu kuna uhai. Tuko pamoja? Twende. Kimbia twende.
Kwani ni hiyo damu ifanyayo upatanisho kwa sababu ya nafsi.
Aha, na hiyo damu ndiyo inayofanya upatanisho kwa ajili ya nafsi ya mtu. Si mngesema amina? Twende mbele. Aha, baada ya hapo tumeshaona kwa nini damu ilikuwa ni muhimu katika agano. Si tumekubaliana? Maana yake ni kwamba mtu anasema Mungu, mwanzo ulikuwa ni Mungu wangu, mimi ndio hivi unatangaza, ndio maana ya agano, si ndio? Mimi nilikuasi. Mungu anasema baada ya kuniasi ninakuja kwako, ninakiri kwamba mimi niko tayari kulitii neno lako tena kwa mara ya ngapi? Na ninakiri kwamba nitadumu katika agano hili, sitalivunja. Umenipata vizuri? Kwa nini damu sasa? Kwa nini Mungu hakuonekana kwa huyu mtu mpaka damu ije, si ndio? Damu ilisimama hivi kwamba damu hiyo unapoiweka inafanya upatanisho wa nafsi yako na nani? Na ikiwa utaivunja hilo agano, ilipaswa wewe ufe, damu yako imwagike, ndipo Mungu alivunje agano. Hapo niko na watu na binadamu. Mnaanza kunielewa? Yaani ukifanya agano na Mungu, si ndio? Na agano hilo ukataka kulivunja, si ndio?
Ili uweze kuvunja agano ulilofanya na Mungu, inapaswa ufe, damu yako imwagike, ndipo agano lifutwe. Vipi, ni rahisi? Aha, twende mbele. Aha, tumeshaona kwa nini damu katika agano. Sikiliza, dhambi ilisababisha kifo. Damu inawakilisha kifo kilichobeba adhabu ya dhambi kwa niaba ya mwenye dhambi. Hapo si nimeeleweka? Ndio hayo nilikuwa naeleza hapa. Sasa twende, ukitazama kutoka Edeni, ukitazama kutoka wapi? Edeni, damu hiyo ilikuwa inafanya kazi. Niliwaambia hapa, nimewaambia hapa. Kwa nini leo? Nimewaambia leo nawaonyesha damu. Yaani hii sadaka ilizokuja, si ndio? Ndani ya hii sadaka bado, ili sadaka hii ikubalike, damu lazima iwepo. Halo, niwaambie kitu? Niwaambie? Ndio hilo unayoona Yesu akaja pale msalabani akaangikwa, si ndio? Damu yote ikamwagika. Ukisoma kitabu cha Wagalatia 3 pale anasema Yesu akafanywa laana juu ya nini? Juu ya msalaba, juu ya mti. Kwa hiyo anapofanywa laana juu ya mti, si ndio? Tunapokuwa hapa tunaleta sadaka, si ndio? Yesu anahusika ili sadaka yetu ikubalike. Ngoja, hujaelewa. Sijakupa mafungu. Hebu twende kwanza mbele tuone. Nini tunataka tukione? Ni hiki. Baada ya hapo ni nini? Tunaona ukisoma kitabu cha Mwanzo sura ya 3 fungu la 21. Niliyempa asome. Kimbia kwa haraka.
Anasema, Bwana Mungu akawafanyia Adamu na mkewe mavazi ya ngozi, akawavika.
Aha. Aha. Huyo ni Adamu, si ndio? Damu inamwagika, anawafanyia vazi. Saa hiyo anafanya, anatengeneza, anafanya agano jipya na mwanadamu. Ila ili agano lake liwe hai, si ndio? Lithibitike, kondoo anachinjwa. Kwamba unamuona kondoo anayechinjwa? Huyu kondoo alistahili kuishi. Na kwa sababu alistahili kuishi, nisikilizeni wala msimshangae huyo mtoto. Huyo ni mtoto wa panga. Sikiliza mimi hapa nikwambie. Hii damu ya kondoo anayechinjwa, unasikia hiyo sentence? Ina kitu kimoja. Ilikuwa inatangaza kwamba Adam saa hii ilibidi ufe. Kama kondoo anayekufa asiye na nini? Na hatia. Sasa badala yake kondoo huyu anakufa kwa niaba yako. Ninajenga, naweka ahadi kwa mara ya ngapi? Si yale ya kwanza umeivunja. Sasa naweka ahadi na wewe kwa mara ya ngapi? Tunafanya agano kati ya mimi na wewe mwanadamu. Wewe utakuwa kwangu, mimi nitakuwa, wewe utakuwa wangu, na mimi nitakuwa Mungu wako. Hivyo lishike agano. Na ikiwa utataka kuvunja agano hili, si ndio? Hakika yake utakufa, hautaishi. Tuko pamoja? Tuko pamoja? Aha, twende tuone. Ndio maana unaona baada ya kondoo huyo kumtazama, si ndio? Huyo kondoo anakuja na mwakilisha nani? Yesu, kama mwanakondoo wa Mungu aichukuae dhambi ya nini? Ya ulimwengu. Kwa hiyo Yesu anakufa leo ili wewe agano lako lililofanywa na Mungu, alilofanya Mungu pamoja na wazazi wetu liweze kuwa hai. Damu ya Yesu ndiyo inayofanya mpaka leo unaitwa Mkristo. Haleluya. Si nikupe kidogo. Kuna mtu mmoja asema, tunawezaje kuitwa Waisraeli leo? Soma. Aha. Pastor, fungua kitabu cha Warumi. Warumi 9. Soma kuanzia fungu la kwanza. Utaenda mpaka fungu la 5 kama sio la 6.
Warumi 9.
Soma kwa haraka, ndio.
Warumi 9 fungu la kwanza nasema, nasema kweli katika Kristo, sisemi uongo, dhamiri yangu ikinishuhudia katika Roho Mtakatifu,
Nasema kweli katika Kristo, wala sitasema uongo. Dhamiri yangu ikinishuhudia tena kwa Roho Mtakatifu.
katika Roho Mtakatifu, Fungu la pili nasema ya kwamba nina huzuni nyingi na maumivu yasiyokoma moyoni mwangu, kwa maana ningeweza kuomba mimi mwenyewe niharibishwe
Twende mbele. Aha. Ndiyo. Aha. Kwa nini aharibishwe?
na kutengwa,
Kwa sababu huyu mtu si nani? Paulo alikuwa si nani? Si Myahudi. Halo? Sikiliza sasa. Ehe, songa mbele.
na kutengwa na Kristo kwa ajili ya ndugu zangu,
Na kutengwa na Kristo, yani mimi kama ingekuwa ni haki kabisa, ilipaswa nitengwe na ndugu kwa ajili ya nani?
kwa ajili ya Kristo.
Endelea mbele.
Jamaa zangu kwa jinsi ya mwili,
Kwa jinsi ya kama ingekuwa kwa jinsi ya mwili. Songa.
ambao ni Waisraeli,
Ambao ni wale wa Israeli,
wenye kule kufanywa wana
tena wao wamefanywa wana na wamepewa utukufu na maagano na wamepewa torati na ibada ya Mungu.
na ule utukufu na maagano na kupewa torati na ibada ya Mungu na ahadi zake,
Aha, umeona hapo? Kuna maagano, ibada, torati. Mnaviona hivyo? Kuna vitu kama vinne vitano hapo. Lakini hebu tazama, kuna kitu kimoja anataka kukieleza. Songa mbele.
ambao mababu ni wao,
Ambao hawa watu wamefanywa kuwa taifa la Israeli kwa jinsi ya mwili. Ndio ile pastor alikuwa anaisema hapa, ile miaka 70 walipewa, si ndio? Walipokataa ule wokovu unaotoka kwa Yesu na wakakataa kwamba huyu si mwana wa nani, tena si Mungu, tena hawezi akajitangazia kwamba yeye ana uwezo wa kusamehe dhambi na kufanya yote. Wakamwambia sisi hatuna dini hiyo. Walipomkataa Yesu bado aliwapa rehema. Unakumbuka ulipofika mwaka ule wa 34, sawa sawa, walipompiga Stefano kwa nini? Mpaka akafanya nini? Ndipo rehema ilikoma kwa taifa la Israeli. Injili ikageuka kwa watu wa mataifa. Tuko pamoja? Haya, twende uone kuna kitu fulani hapo. Songa mbele.
na katika hao alitoka Kristo kwa jinsi ya mwili,
Ehe. Na katika hao wenyewe ametoka Kristo kwa jinsi ya nini? Twende mbele.
Ndiye aliye juu ya mambo yote,
Tena yeye ndiye aliye juu ya mambo yote.
Mungu mwenye kuhimidiwa milele. Amina.
Tulia kwanza. Mnasikia hilo neno? Mungu mwenye kuhimidiwa milele ngapi?
Amina.
Si kuna watu wanasemaga Yesu sio Mungu? Kamuulize Paulo. Tena nasema yeye yuko juu ya mambo mangapi? Yote. Mbinguni na duniani yuko juu ya mambo yote. Tena anahitimisha kusema sio tu yuko juu ya mambo yote, ni Mungu ndiye aliyeshuka. Halo, akapewa jina la kibinadamu, akapewa jina kwa jinsi ya namna alivyokuwa kama mwanadamu, si ndio? Ili afanye upatanisho kati yetu si na nani? Na mbingu, si ndio? Na Mungu. Sasa anasema kitu kimoja cha ajabu, kitazama. Alipokuja kwa jinsi ya mwili, watu walio wa mwili hawakujua kwamba amefanyika mwili ili atukomboe. Na kama angekuja kama Mungu, hakuna ambaye angeokoka, maana wangekufa. Ndio ile sababu unaona inafanyika tendo lile, anaingia kwa nani? Kwa nani? Kwa Mariamu, kwa uwezo wa nguvu ya kimbingu, si ndio? Baadaye anazaliwa kama kitoto, he, he, he. Baadaye anakwenda anakuwa na nini? Ngoja nikupe maajabu ili uone, si ndio? Yeah? Ili uelewe mambo. Jambo la kwanza kabisa lililokuwa linaonyesha kwamba huyu hakuwa mwanadamu, amefikisha umri wa miaka hii, si mtoto si nani, yuko hapo katikati, si ndio? Ghafla anapotea. Anafanyaje? Na wakati anapotea, ngoja nikupe maajabu. Hivi unaweza ukawa una mtoto ukasafiri kutoka hapa mwendo labda siku 3, Pastor Kisama, unakwenda Ludewa, unatembea toka hapa unafika Ludewa kwa mguu na hujui mtoto yuko wapi. Kuna vitu nataka niwaambie ili muelewe kwamba hapo ndipo alipoanza kujitambulisha kwamba mimi sio mtu wa kawaida, mimi ni Mungu. Alafu wanafika kule wanaulizana, yuko wapi? Yuko wapi? Wote wanashangaa, hawamuoni, si ndio?
Wanapokwenda, sentensi aliyoitamka Yesu ni hii. Mnakumbuka sentensi aliyosema? Alisemaje? Waliposema, Bwana, wewe mbona tumekutafuta siku zote na nini? Alitamka neno gani? Eh? Imenipasa ukae nyumbani mwa baba yangu. Eh? Sio hiyo. Sema yenyewe. Hamuijui. Kaitafute. Tusonge mbele. Nini ninachotaka niseme? Si umemaliza? Fungu la ngapi umesoma?
Nimesoma la 5.
6, soma.
Na fungu la 6 anasema, si kana kwamba neno la Mungu limetanguka,
Aha. Sio kwamba kwa sisi kuwa mitume wa Mungu. Sikiliza hiyo sentensi sasa. Fungu la 6. Si kwamba sisi kwa kuwa mitume wa Mungu neno la Mungu limefanyaje?
limetanguka.
Aha, anataka kutuambia nini? Songa mbele.
Maana hawawi wote wa Israeli
Aha. Hawawi wote wa Israeli kwa jinsi ya nini?
kwa walio wa uzao wa Israeli.
Kwa sababu eti lazima wazaliwe katika taifa la nini?
La Israeli. Wala hawawi wote wana kwa kuwa wazao wa Ibrahim,
Bali hawawi wote wana, yani si lazima watu wanaoitwa taifa la Israeli, si ndio? Sio lazima watokane na uzao wa Ibrahim. No. Paulo anakataa. Kwa nini? Si mwaka wa 70, si pale ile 70 mnaikumbuka ya Pasaka? Mnaikumbuka? Aliyosema injili ilikoma ikahamia kwa watu wa mataifa, si ndio? Mungu alibadilisha, akaamua kutengeneza taifa. Tungekuwa tuna somo moja ningekwambia kwa nini Esau, si ndio? Aliuza uzaliwa wake wa kwanza akampa Yakobo. Ndio ulikuwa ni unabii uliokuwa unalenga taifa la Israeli, si ndio? Lilipomkataa Yesu, taifa la Israeli likahamia kwa uzao wa nini? Yule asiye mzaliwa wangapi? Ambaye tunaita leo ni watu wa nini? Wa mataifa. Twende mbele.
bali katika Isaka wazao wako wataitwa.
Naam.
Fungu la 7 hilo.
Soma.
Fungu la 8 anasema, yaani si watoto wa mwili walio watoto wa Mungu, bali watoto wa ile ahadi
Aha, sio subiri kwanza. Si watoto wa mwili watakaotambulika kwamba ni watoto wa nani? Wa Mungu.
wa Mungu.
Ehe.
Bali watoto wa ile ahadi
Bali watoto wa ile ahadi wanahesabiwa kuwa wana wa Mungu.
wanahesabiwa kuwa wazao. Naam,
Ndio maana leo wewe hapa tunakuita wewe ni taifa teule la nani?
la Mungu.
Na Mungu ametoa ahadi juu yako. Nataka nikwambie, si niwaambie, baraka zile ambazo zilikuwa zimeelekezwa kwa taifa la Israeli leo ziko kwetu.
Amen.
Niseme neno hili, mnanipata vizuri? Mimi pote ninapopita ninawaambia watu hivi, mimi siamini kwamba eti mtu mmoja anasema kwamba anasema Bwana Yesu asifiwe, anasema amina. Anasema kwamba unajua we komaa tu, komaa tu, jitahidi tu kufanya kazi na nini, we komaa tu. Baraka sio lazima uzipate duniani. Mnasikia hiyo sentence? Baraka sio lazima upate wapi? Duniani. Baraka yani wakati fulani baraka Mungu akisema atakubariki, wakati fulani utakwenda kuzipata mbinguni. Hiyo ndio ukatalia. Mungu hajasema hivyo. Mungu amesema nitawabariki mwapo duniani na nitawainua na mataifa yote yatawashangaa. Ndio maana wakati fulani tunasema kwamba apatikane hata mtu ngapi? Mmoja atakayefanya jaribio ili tuone na kuhakikishia baraka ziko duniani. Mbinguni tunakwenda kwa sababu tumeshinda dhambi.
Amen.
Kwa hiyo tuna faida ngapi? Tunapata duniani na mbinguni tunafanyaje?
Hapana.
Tunakwenda. Nawaambia leo wote mliokaa hapa, si ndio? Bwana ameahidi kuwabariki. Kama ni mifugo aibariki. Kama ni vyote mlivyo navyo vibariki. Kama ni ofisi azibariki. Hivyo ndivyo Mungu alivyosema.
Ila sikiliza, ukiona baraka hazikufuati, nikupe kafunguo 22:21 Ayubu. Soma tena pastor, msivuruge mafungu huku niko wagawie. Soma 22
Ayubu 22 Neno la Bwana linasema, mjue sana Mungu,
21. Mjue sana nini?
Mungu, ili uwe na amani,
Ili uwe na nini?
Na amani.
Aha.
Ndivyo mema yatakavyokujia.
Tulia. Vitu hivi. Vitu vingapi? Nimesema vitu vingapi? Vitatu. Kanuni ya kwanza, mjue Mungu. Ukimjua Mungu utashika maagizo yake, si ndio? Utatii sheria zake, utafuata yote anayoagiza, si ni kweli? Na wakati huo ukimjua Mungu utamfanyia ibada ya kweli, si ndio? Ukimtii Mungu hutakuwa mvivu, utakuwa mchapakazi, si ni kweli? Ukimtii Mungu, kwa lugha nyepesi, utatenda yote ya kupasayo. Tuko pamoja? Kanuni ya pili. Kanuni ya ngapi? Amesema uwe na amani. Itafuta nini? Huwezi kubarikiwa, na kuhakikishia leo, huwezi kubarikiwa umegombana na mke wako. Sahau mpaka mbingu zishuke, hutabarikiwa. Fungu hilo nadhani limeandikwa kimakosa. Amani. Hata wazee wa zamani, si mnakumbuka? Wazee wa zamani walikuwa wakitaka kwenda kuwinda. Ukienda kuwinda umegombana na mke, ukifika kule mambo mawili yanaweza katokea. Unaweza ukakaa siku nzima hupati hata kasungula. Hiyo ni elimu ya wazee wa zamani na ndio naisimulia sana sahihi. Lakini kama ukibahatika sana utakutana mnyama atakugonga na unaweza ukafa, ikarudi maiti. Hivyo wazee wa zamani walikuwa wakiona huyu ni mwindaji, mzee huyu ni mwindaji, si ndio? Anataka kwenda kuwinda, na saa hiyo anapotaka kwenda kuwinda amekorofishana na mke wake. Hawa hawakuwa na dini, wanayo miungu tu, si ndio? Alikuwa anakwenda kwa mke wake, anamwambia na we mama, usikasirike hivi hivi, shida ni hivi, ulisema kwamba nani wax ile ina nani shilingi ngapi? Anasema umeona sasa, wewe ukitaka tu kufanya vitu vyako na nani, sema wewe acha wewe mambo yako hayo, hebu niambie, ulisema unataka wax doti ngapi zile? Asema sio wax tu, mimi nataka wax na nani na viatu, na nini na gauni zuri. Namwambia sasa, mke wangu, nitapata vyote hivyo kweli kwa wakati mmoja? Punguza basi. Anasema kama ni hivyo basi kanichukulie wax pamoja na gauni, viatu subiri kwanza. Utashangaa mzee huyu anaingiza mfukoni, anakwenda kwa huyu mtu, anafanya nini? Anachukua au anampa hela. Mama huyu anatabasamu, akitabasamu anasema kwa miungu yao, anasema sasa nimefunguliwa, wacha nikafanye kazi. Ngoja niwape kitu, si ndio? Nilikuwa nachunga mtaa wa Madibila miaka ya hapo nyuma, si ndio? Nikiwa pale mtaa wa Madibila, kuna wale wawindaji waliokuwa nakwenda reserve kule Ruaha, National Park ya Ruaha, si ndio? Walikuwa kuna mtu mmoja walikuwa wananisimulia, anasema ana wake watatu. Kabla hajakwenda huko, kama alifika akagombana na mtu, yani kati ya wake zake wale watatu, si ndio? Ndio muda wa huyo mke kupata mihela anapoondoka, na wanajua kabisa kwamba hapa mzee anakaribia kuondoka. Ndipo nashangaa nakwambia, we mama, ulikuwa unasema nini? Unajua wakati fulani sunna ni korofisha korofisha, unajua mambo haya sio mazuri. Sasa wewe una nani tu, umekuja tu nani? Anasema haya sasa acha nani, ulikuwa unataka shilingi ngapi? Sema labda nipe milioni 20. Na alikuwa na hela huyo mtu. Umenipata vizuri? Milioni 20 eh. Sasa yote hiyo na wewe mama fulani na wewe una nani? Anasema mimi kama hiyo basi wewe nenda. Kama unaenda nenda uone kama utafanikiwa. Wewe acha. Ngoja nikusaidie. Unashangaa na nani hapa anaweka. Akiweka mama anatabasamu. Akitabasamu anaenda kufanyaje? Kufanikiwa. Akifika huko atarudi na vitu. Yule mtu aliendaenda, serikali kaja kukamata, ikamshughulikia. Utashangaa usalama wako hapa, anasema bwana, twende ukatuonyeshe bwana, hiyo ndume ilishachomwa sindano na ikafa. Wewe usinifuate kwa kesi yoyote hapa.
Sasa sikiliza nikwambie, ukishamjua Mungu ukawa na amani na mke wako, si ndio? Ninaposema amani, simaanishi kwamba mke wako anafanya mambo ya ovyo, ukimkemea akanuna kwamba eti amani imepotea. Simaanishi hiyo. Ninachomaanisha ni ugomvi umetokea ndani, si ndio? Na hautaki suluhu. Nenda ukokote uendako, huwezi kutoboa. Na hata ukilazimisha unakufa. Ukilazimisha unakufa. Si niko sasa hivi Ziwa Nyasa huko? Wale wanaokwenda kuvua, akitaka kuingia kwenye maji anamwangalia mama kwanza, ana sura gani? Kama amegombana siku hiyo anaweza kairisha hata asiende. Mjue sana ili uwe na nini, ndivyo mema yatakavyokujia. Wale wote mlioko mnafanya juhudi ya kufanya kazi, mnapambana, mnafanya mambo yote, zaka mnatoa na sadaka mmeleta hapa, si ndio? Kama nyumbani hakukuwa sawa, nendeni mkatafute amani. Baada ya hapo barikiweni na Bwana. Sasa twende. Ni kitu gani nimekupa? Ni hiki. Sikiliza. Baada ya hapo nini tunakiona? Tunaona jambo hili. Damu ya mwana kondoo ilionekana pia juu ya mimo la milango, na ilikuwa ni ahadi ya agano. Mungu alipotazama aliluka hizo nyumba, hawakuwa wazaliwa wa kwanza. Si mnakumbuka ile habari? Haya, twende. Andika kaneno haka. Andika kaneno haka. Nguvu ya agano na matokeo yake ikiwa litavunjwa. Nimesema nguvu ya agano uijue, si ndio? Ikiwa laweza kuvunjwa, matokeo yake. Kitabu cha Waamuzi 11:31 mpaka 35. Bwana Kamwela, sasa nisomee fungu hilo na usome vizuri kwa namna iliyo nzuri ili kila mtu aelewe. Kitabu cha Mambo ya Lawi sura ya 11 na lile fungu la 31 mpaka 35. Soma. Wakati huo pasta hapa utarudi, nakupa fungu la kwanza, utasoma, utakwenda, utakuwa na Yoshua 1, Yoshua 9, Yoshua 9. Tutaona kitu fulani hapa. Ehe, twende sasa. 11 fungu la 35 linasemaje? Mpaka 31 mpaka 35.
Ndipo itakuwa ya kwamba
31. Wanyama hao 11:31 mpaka 35.
Ulisema Waamuzi.
Ha?
Walawi 11:31.
Subiri kwanza. Nimesema fungu gani? Mimi ndio nimepotea. Walawi hiyo hiyo Waamuzi. Ni Waamuzi, si ndio? Mimi ndio nimepotea, mniwie radhi. Waamuzi 11:31 mpaka 35.
Ndipo itakuwa ya kwamba,
ndipo itakuwa ya kwamba
kile kitakachotoka katika milango ya nyumba yangu,
kile kitakachotoka katika milango yangu,
katika milango ya nyumba yangu kunilaki, hapo nitakaporudi,
aha, hapo nitakaporudi
na amani kutoka kwa hao wana wa Amoni, kitu hicho kitakuwa ni cha Bwana,
aha, kitu hicho kitakuwa cha nani? Kimbia twende.
Nami nitakisogeza kiwe sadaka ya kuteketezwa.
Nami nitakisogeza kiwe sadaka ya kuteketezwa. Twende.
Basi Yefta akavuka kuwaendea wana wa Amoni, ili kupigana nao.
aha, Aha,
Naye Bwana akaachia mkononi mwake.
Ndiyo. Naye Bwana, shika hilo neno. Kama unapigia pigia kamstari kwenye kichwa, si ndio? Kule huyu nani amefanya agano na Mungu. Hawa wana wa Israeli wameteswa kwa muda mrefu, si ndio? Na hawa maadui zao. Huyu mtumishi wa Mungu anasimama anasema hivi, Mungu, sikiliza, nisikilizeni kwanza hapo. Anasema Mungu, kama utanilinda nikienda nikawapiga hao jamaa na wakachakaa, nikarudi na ushindi, na kuahidi Mungu jambo hili. Jambo ngapi? Nikifika tu, chochote kitakachokuwa cha kwanza kunilaki. Soma.
Basi Yefta akavuka kuwaendea wana wa Amoni ili kupigana nao, naye Bwana akawatia mikononi mwake.
Aha. Kimbia. Naye Bwana akawatia mikononi mwake.
Akawapiga kutoka
Akawapiga kutoka wapi?
Aroeri hata kufikiria Minithi, miji 20 ya mpaka ya Abelikaramimu,
Aha. Sikiliza Mungu anavyompa ushindi. Si ameweka agano na Mungu, si ndio? Hakupiga tu mji, akapiga miji 20 yote ikachakaa. Na Mungu anamtazama. Twende mbele.
Akawapiga kwa machinjo makuu mno.
Akawapiga kwa machinjo makuu mno. Ehe.
Basi hivyo wana wa Amoni walishindwa mbele ya wana wa Israeli.
Basi hivyo wana wa Amoni wakashindwa mbele ya wana wa nani? Ehe.
Kisha Yefta akafika Mispa nyumbani kwake,
Kisha Yefta akafika Mispa nyumbani Ehe.
kwake. Na tazama, binti yake akamtokea kumlaki
Na tazama, binti yake anayempenda akatokea kufanya nini? Soma.
na matari na mchezo, naye alikuwa ni mwanawe pekee,
Na matali na machezo. Tena hii ndume ilikuwa na katoto kamoja. Ehe.
hakuwa na mwingine
Tena hana mtoto mwingine. Ehe.
mwana wala binti
Tena hakuwa mwana wala binti. Ehe.
ila yeye. Ikawa alipomwona akararua mavazi yake,
Ikawa alipomuona, huyu alikuwa na akili, amekwenda amepigana vita siku zote, si ndio? Anaporudi agano bado liko wapi? Sikiliza niwaambie watu wa Igwachanya, unapoweka agano na Mungu lolote, usijizime data, utalia. Mnanisikia? Haya, twende mbele, malizia.
akasema, ole wangu mwanangu, umenitweza sana,
Ehe, ole wangu mwanangu, kwa nini ulikuwa wa kwanza kutoka?
na wewe
Ningekuja hata liumbwa au lije lipaka, ningelichinja hilo nimpe Bwana. Mbwa haji wala nini haji, na mbingu zinafanya nini? Zinamuona, ziko kimya. Na kula amepiga miji 20 mikubwa, akachinja machinjo makuu na akarudi na ushindi, kwa sababu aliweka agano na nani? Ila agano alilokuwa amelifanya agano la kipumbavu. Mungu haangalii umefanya agano la kipumbavu au la namna gani, anachojua umefanya agano. Twende mbele.
mmoja miongoni mwa hao wanisumbuao,
Kimbia.
kwa kuwa mimi nimemfunulia Bwana kinywa changu,
Kwa kuwa mimi nilimfunulia Bwana kinywa changu, nami, sikiliza, huyu mtu alikuwa anamjua Mungu, siwezi kurejea wapi?
nami siwezi kurejea nyuma.
Twende mbele.
Binti yake akamwambia, baba yangu, wewe umemfunulia Bwana kinywa chako, basi unifanyie sawasawa na hayo yaliyotoka kinywani mwako,
Binti yake akamwambia, baba yangu, wewe umemfunulia Bwana. Ehe. Huyu binti alikuwa ni mcha Mungu. Angekuwa binti wa leo, ungemkamatia mbala maziwa. Binti huyu anasema, baba, ikiwa ndivyo ulivyotenda, pamoja na kwamba jambo hili halipendezi, si ndio? Lakini tenda sawasawa na vile ulivyonena mbele za nani? Endelea.
kwa kuwa yeye Bwana amekulipia kisasi juu ya adui zako,
Kwa kuwa Bwana amekupa ushindi. Twende.
hao wana wa Amoni.
Hao wana wa Amoni.
37. Kisha akamwambia baba yake,
Basi utamalizia hapo. Ukiendelea kusoma hapo chini anaeleza binti huyu baada ya kutendewa hivi akamwambia akasema, baba, naomba. Nakwambia kati ya visa ambavyo ni vigumu kwenye Biblia pamoja na hiki, alimwambia baba yake, naomba nikajiombolezee mlimani, maana tazama mimi ni bikira, ni mwanamwali, si ndio? Simjui mme, wacha nikaomboleze pamoja na marafiki zangu wapi? Kisha nitarejea utende kama Bwana alivyosema. Alipokwenda mbingu ziko kimya. Si ninyi mnasema kwamba kuchinja mtoto inatokea, atasema kajitwalie kondoo yule. Si mnakumbuka? Kwa Ibrahim. Sikiliza, kwenye fungu hilo hakusema kondoo. Malizia hapo chini, si hutamalizia kwa kusoma, mtamalizia wenyewe. Biblia inasema alipomuombolezea Bwana, kwa sababu ilikuwa ni agano, Yefta alimchukua mtoto wake akaenda kumtoa sadaka ya kuteketezwa mbele ya madhabahu, na mbingu zikanyamaza. Mnanisikia? Mnanisikia? Haya, niwaulize swali leo, si ndio? Vipi? Hakuna watu ambao mwaka jana walisema mimi Mungu ukinilinda ukanifanyia hivi Nitafanya 1, 2, 3. Hawapo hapa. Sikiliza, mwe mnanijibu, msijifanye hamjui kuongea. Hawapo. Haya, sikiliza, jambo la pili, hakuna watu waliowahi kuumwa kitandani wakiwa wanaumwa wako hoi, wanataka kufa, waliyeweka ahadi, wakasema, Mungu, mimi ukiniokoa nikapona, yafuatayo nitayafanya. Nitatoa milioni 1, naweka ni mfano tu mimi, si ndio? Kama sadaka, na yule dume yule wa ng'ombe aliyenona yule nitamleta mbele zako. Alafu ulipotoka hujawahi kufanya hata mara moja. Hawapo watu wa namna hiyo? Si mwe mnaongea, hawapo watu wa namna hiyo? Hakuna watu waliowahi kuweka nadhiri mbele za Mungu kwa maagano mbalimbali. Inaweza ikawa kwa marafiki, kwa nani, kwa mke. Umefanya agano na mke, lakini baadaye unavunja yale maagano. Hayapo. Ha? Si yapo katikati yetu. Sikiliza nikwambie, kila agano linalovunjwa lina gharama yake. Twende uone gharama yake. Kitabu cha Yoshua 9 anzia fungu la kwanza. Kimbia twende.
Yoshua sura ya 9 fungu la 1 anasema, kisha ikawa hapo Tayari.
Kwanza mmepata Yoshua? Mmeshapata? Haya, kama mmepata Bwana wabariki. Kuna mtu amekosa? Yoshua 9. Haya, twende soma.
Kisha ikawa hapo wafalme wote waliokaa ng'ambo ya pili ya Yordani,
Utasoma mpaka 15. Kwa hiyo kimbia kwa haraka, kawe kama kastori.
hapo penye nchi ya vilima na katika Sefela na katika upande wa pwani yote ya bahari kubwa kuikabili Lebanoni, yaani huyo Mhiti na Waamori na Mkanani na Mperizi na Mhivi na Myebusi, waliposikia habari ya mambo hayo, ndipo walipojikutanisha pamoja wenyewe kwa wenyewe ili kupigana na Yoshua na hao Waisraeli kwa nia moja.
Aha. Aha. Twende. Kimbia. Aha. Eh. Ehe. Ehe. Ndio. Mm. Eh. Aha. Ndio. Aha.
Lakini wenyeji wa Gibeoni
Kabla hujaendelea, hapa ni Yoshua. Ni nani?
Yoshua.
Alikuwa anapigana na hawa maadui zake. Anapopigana anasogea, anapopigana anasogea, kwa sababu Mungu aliweka agano wakati Yoshua anabaki. Unakumbuka kipindi kile? Mungu alisema mimi nitakuwa Mungu wako na maadui nitawatia mikononi mwako. Kwa mataifa yote yalijua kwamba anayekuja ni moto. Mnanipata vizuri? Sikiliza, twende mbele.
Lakini wenyeji wa Gibeoni waliposikia habari ya hayo yote,
Ehe. Sasa sikiliza habari ya Gibeoni hiyo. Ehe.
Yoshua aliyokuwa amewatenda watu wa Yeriko na wa Ai, wao wakatenda kwa hila.
Kimbia. Ehe. Aha. Wao wakatenda kwa hila. Kwa lugha nyepesi wakafanya udanganyifu. Ehe, twende.
Nao wakaenda na kujifanya kama ndiyo wajumbe,
Nao wakajifanya, wakaenda wakajifanya ndio wajumbe. Twende.
wakaenda na magunia
Wakaenda wakavaa magunia makuukuu
juu ya punda zao na viriba vya maji na vya mvinyo vilivyokuwa vikukuu vilivyorukaruka na kutiwa viraka na viatu vilivyotoboka
juu ya punda zao na viriba vya maji tena vilivyochakaa. Ehe. Kimbia twende. Ndio. Wakavaa nguo zimetiwa viraka na viatu vimefanya nini?
vimetoboka na kushonashonwa katika miguu yao, na mavazi yao makukuu waliokuwa wamevaa.
Ehe. Kimbia twende. Aha. Eh.
Tena mkate wote wa chakula chao ulikuwa umekauka na kuingiwa goko.
Tena ndio una ukungu ukungu hivi. Twende mbele.
Nao wakamwendea Yoshua
Walitengeneza yote haya. Kumbuka anafanya kwa nini?
kwa hila
Kwa hila. Wao wakamwendea Yoshua, anasemaje?
hata malagoni huko Gilgali.
Ndio.
Nao wakamwambia yeye na watu wote wa Israeli, sisi tumetoka nchi ya mbali sana.
Wakasema nini? Sisi tumetoka nchi ya mbali. Hapo anapomwambia sisi tumetoka nchi ya mbali, walikuwa watoki mbali. Yaani muda huu walikuwa kama hapa. Yaani Yoshua amepiga, amefika hapa Igwachana. Kijiji kinachofuata hapo ni nini? Eh? Mtambo.
Mtapa.
Mtapa. Sasa kijiji kinachofuata ni Mtapa. Ndipo ambapo Yoshua inabidi aingie napo aharibu, apige, achinje, aharibu watu hao. Wakasema tumekwisha, hapa hatutapona, tujifanyie, tumfanyie hila. Na wakapeleleza ili huyu mtu tumkamate, tufanye kwenye nini? Hapo kwenye fungu linaloendelea anatoa jibu. Twende.
Basi kwa hiyo fanyeni agano pamoja nasi.
Aha, kumbe walichojua wakagundua, tukifanya agano na nani? Na Yoshua juu ya Mungu wake, si ndio? Tumemkamata, hawezi kutuua. Uwezo wa kupigana naye hatuna.
wala hatuwezi kupambana naye. Sasa twende tufanye agano pamoja naye. Kumbuka hao ni makafiri, hawana dini. Na Mama White anaeleza, anasema hawa watu walikuwa ni mfano wa nyoka mwenye sumu kukaribishwa katika taifa la Israeli. Twende mbele usikie.
Basi watu wa Israeli wakawaambia hawa hivi, labda mwakaa kati yetu,
Akasemaje? Anasema ninyi labda mnatudanganya, hamjatoka vijiji vya karibu hapa. Wanasema mzee, ehe,
nasi tutawezaje kufanya agano nanyi?
ehe.
Nao wakamwambia Yoshua, sisi tu watumishi wako.
Wakamwambia nini? Mzee, wanamwambia Yoshua, mzee, hebu angalia viatu. Mtu ambaye anatoka karibu hapo anaweza akatembea viatu mpaka soli kaisha. Anaweza akawa na nguo zimetoboka.
Hapa.
Anaweza akawa na mkate mpaka umekauka, umekuwa na kungu.
Hapa.
Eti hata wewe si unaweza kaamini. Twende mbele.
Yoshua akawauliza, ninyi ni nani?
Yoshua akasemaje? Ninyi ni akina nani?
Nanyi mwatoka wapi?
Nanyi mwatoka wapi?
Nao wakamwambia, sisi watumishi wako twatoka nchi iliyo mbali sana,
Nao wakasema nini? Sisi tu watumishi wako twatoka nchi iliyo mbali sana, kwa sababu ya jina.
kwa sababu ya jina la Bwana
Si wamepeleleza? Wanakuja kwa jina la Mungu wako, kwa sababu ya jina la Bwana Mungu wako,
Mungu wako, kwa kuwa sisi tumesikia sifa zake
kwa kuwa sisi tumesikia sifa zake na habari ya hayo yote aliyoyafanya.
na habari ya hayo yote aliyotenda huko Misri, aliyoyafanya huko Misri, na habari ya hayo yote aliyowatendea wale
Twende na miujiza yote aliyoifanya huko. Ndio,
wafalme wawili wa Waamori waliokuwa huko ng'ambo ya pili ya Yordani.
kimbia, twende twende.
Maana huyo Sihoni mfalme wa Heshboni na huyo Ogu mfalme wa Bashani aliyekuwa huko Ashtorethi.
Aha, ehe, ehe, ah, hapo anampa historia. Ehe, ehe, ndio.
Kisha wazee wetu na wenyeji wote wa nchi yetu walinena nasi na kutuambia, chukueni vyakula mkononi mwenu kwa ajili ya safari,
Aha, chukua vyakula ili muende kwa safari. Ehe,
mwende mkawalaki watu hao, na kuambia, sisi tu watumishi wenu.
muende mkawalaki. Ndio. Ehe, sisi tu watumishi wenu.
Basi sasa fanyeni agano nasi.
Basi sasa fanyeni agano pamoja nasi. Sikiliza nikwambie, hakuna tubinti tuko huko nje. Huko nje hakuna tubinti ambapo ukikatazama kana kwambia na mimi huwa nasali, kanang'ata na kucha, kanasema hata mimi tu ninamjua Mungu. Hawapo. Na kijana anasema wewe unaweza ukanidanganya ukaacha kuja kanisani nikaanza kupata tabu. Unajua kule tunafutuaga na ushirika na tuna nani. Anasema hapana, mimi nakuapia kabisa, mimi ni wa Mungu. Au binti unakutana kijana anasema nakwambia mimi namjua Mungu na mafungu yote yako kichwani, na so far niliwahi kutana wa Sabato, nimeishi na Wasabato, kilichobaki tu mimi ni kubatizwa. Kijana binti anatazama, usije kanidanganya. Na kudanganya. Mimi nakwambia iliyo kweli. We kubali tujenge agano. Unajua ile agano, agano si tusema ina ahadi, ina masharti, ina damu, si ndio? Haya, tunapofanya vile viapo huwa tunaapa kwa jina la Yesu, si ndio? Alafu ndani pale kuna masharti, si ndio? Kwamba nitakuwa pamoja nawe hata kifo kifanye nini? Alafu wakati huo huo mnapeana masharti, nikutunze, nikulee katika shida na nini. Agano hilo linagongwa muhuri, sahihi, muhuri, pa. Umekwisha. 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 Ukitaka uelewe hiki ninachokisema, si ndio? Si mnataka muelewe? Tafuteni watu waliowahi kutorosha, waliowahi kwenda kule ili wakawadanganya kufanya maagano pamoja nao, si ndio? Nendeni kwa siri, kwa faragha, si ndio? Waambieni amani ipo. Atawaambia. Kama ana roho wa Mungu ndani yake, atakwambia usije ukathubutu, moto huu ni wa kuotea mbali. Atakwambia. Saa hiyo anakuambia hawezi kurudi nyuma. Unajua kazi yetu, tukimwona mtu huyo na amepata tabu hiyo na yuko kwenye shida hiyo na huku alidanganya na tulimfundisha hakusikia, tunamtia moyo. Mtu wa Mungu, tabu ni za duniani, sio muda mrefu tunakwenda mbinguni. Haleluya. Kwa hiyo vumilia taabu na nini na shida, sio muda mrefu Yesu anakuja, twende mbinguni.
Amen.
Vumilia. Anasema ananifinya kabisa usiku, ninarukaruka kabisa hivi.
Wote unaowaona wote hao wanafinywaga usiku, vumilia. Lakini ukweli ni huu, si wote wanafinywa, ni wewe tu. Ni wewe tu. Lazima niwaambie. Kwani anayesema ni uongo? Sasa hawa wanasema tufanye agano pamoja nasi. Huo hayo maneno ya uongo, wanadanganywa. Ndivyo ambavyo leo Waadventista wa Sabato wanadanganywa, wanatengenezwa, wanatengenezewa machinjio, wanaingia wao wenyewe tena kwa fedha. Kwa nini wanaingia kama kondoo anayekwenda kwenye kuchinja? Ni kijana huyu anaenda, anafuata kabinti kametangulia kule mbele, anaenda kuchinjwa. Wote wanachinjwa hao, na kwenda au ng'ombe anakwenda tu. Safiri salama. Ole wenu vijana mnayesikia sauti hii, ikiwa mtajiingiza, laana na iwe juu yenu na vizazi vyenu kwa kuikataa sauti ya Mungu. Kama ulikuwa naye, acha, kavunje, rudi, fanya agano na Mungu, mwambie nitenda kwa upumbavu, sitakwenda tena kushikamana na miungu.
Amen.
Kijana mmoja nilimwambia, nilisema hivi nilivyowaambia, kama hivi nimehubiri hivi nimewaambia, nikakwambia acha, hakuacha. Sikiliza cha ajabu kilichotokea, si nikwambie kidogo ili uelewe. Kijana yule akaenda kwa ujanja na nini, na alikuwa mhubiri, anafanya kazi ndani ya kanisa, anafanya mambo yote, yuko hapa anasonga, anasonga mbele. Si ni vizuri tu nikatumia hata maiketi. Haya, akasonga mbele, ana nani hapo, baadaye akaenda huko, akawa anabeba mwanamke huyu na nini, kanisa hatujui. Na mimi ni mchungaji, na anawaambia watu mchungaji kwa sema kwa mimi nakula vitu, nakula vitu. Na yeye anaonekana ni mjanja, ameshindwa kama vijana wengine walioko hapa, si ndio? Siku moja alimchumbia binti mmoja, alimtongoza binti mmoja. Walikutana, walipomchumbia yule binti, hiki kisa ninachokuambia nimeshughulika nacho, na alikuwa mshiriki wangu. Binti huyo wakanani hapo, wamekwenda maisha yao yakaenda, wakafanya yote waliofanya, wakapeana namba za simu, mahusiano yakaanza. Yamekwenda, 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 kufumba na kufumbua, siku mbili tatu nne, unajua kilichotokea? Niwaambie kilichotokea. Akashangaa binti anasema sasa, hapo alikuwa hapo Dar es Salaam, akapanda ndege akaondoka, akaenda Ulaya, nani huko Amerika, alienda Amerika. Baada ya kwenda Amerika akasema sasa tumekaa muda mrefu, karibu miezi kadhaa sasa hatujaonana, nilitaka niombe likizo hii uje huko Amerika. Kijana, Amerika? Hela mimi sina. Akasema usijali, mimi nakutumia. Sikiliza ninachokuambia. Mimi nafanya nini? Nakutumia. Alifanya mpango, akanani hapo, akamwambia hiyo. Sio kwamba hizi ni abunwasi. Akamwambia hiyo nimekutumia tarehe fulani, mwezi fulani, ukifunga panda ndege uje. Siku zilipokuwa zinakaribia za yeye kutaka kuondoka kwenda, akaanza kuzunguka. Anaingilia mlango huu, anatokea huu. Anaingilia hivi. Kwanza wazazi atawaagaje? Umenipata vizuri? Kwenda anatamani. Alafu pili, maana kijana alikuwa anasema English yangu bado haijakaa nini? Na nani yangu bado haijanani. Alafu naenda nafika kwa mtu ambaye tumetongozana barabarani, hatujuani, akinichinja ndio mashaka yake alipoingia hapo. Kama nitapela akinichinja, akasema siendi. Siku moja amekaa hapa akasema sasa mimi siendi. Binti yule akapiga simu, we, uko wapi? Anasema niko shambani. Niko shambani. Wakati anasema niko shambani, alikuwa amesimama kama hapa. Anasema hii ni njia hii. Huku ndio kwake, kwao, anaelekea huku chini. Amesimama hapa anasema ndio niko shambani, ninalimalima hapa kidogo. Yaani mzee akasimama hapa anasema mzee amenipa kazi nyingi kweli. Kwa hiyo nimetingwa kweli kweli. Binti yule akasema sijawahi kujitambulisha kwako, lakini ngoja nikwambie kitu kimoja. Unajua umekuwa ukinidanganya siku nyingi sana na kuvumilia. Kijana yule akasema, we, mimi nakudanganya wakati nakwambiaga ukweli.
Anasema nakuambia hivi, mbona umekuwa ukinidanganya siku nyingi na kuvumilia? Ndipo akatamka maneno yafuatayo. Akasema nikwambie mahali ulipo. Akasema eh. Akasema hapo ulipo umetoka juu unaelekea chini, na hapo ulipo umesimama chini ya mti wa mlingoti na barabara imenyooka imeshuka chini, hapo ndio shambani. Kijana akageuka akaangalia, akaangalia, akatetemeka, miguu ikaanza kugongana huku chini. Nazungumzia kufanya maagano na wasio amini. Umenipata vizuri? Miguu ikagongana, akatetemeka kweli kweli, akapata tabu hapo, akazima simu. Alipozima simu akanani. Sikiliza, aliondoka akaenda. Baada ya kuzima simu hakupatikana, akaenda akasajili laini nyingine, ndipo akanani. Hapo tayari ameshashtuka, nywele zimesimama, ameshtuka kwamba hii sio mtu hii. Umenipata vizuri? Alipo saini laini nyingine, ameweka kwenye simu, simu ikaita namba ngeni, namba ngeni. Anavyobadilisha simu na yeye anabadilisha, anapokea alo, anacheka, anasema wewe fulani, nitaka kutaja jina mniwe radhi. Anasema wewe fulani, anasema ehe, wewe umenisahau mimi ndio yule uliyeamua kuvunja laini ukabadilisha namba, ulidhani utanikimbia? Akazima tena akaweka. Sikiliza, akiwa amezima simu, nakwambia akiwa amezima nini? Simu. Jambo la ajabu lilitokea. Ngoja nikwambie jambo la ajabu lilotokea kwake. Simu ikaita wakati simu imezima. Baada ya kuita simu, miguu na makalio vikagongana. Sikiliza nikwambie kitu cha ajabu kilichofanyika. Akiwa kwenye motion hiyo, haelewi afanye nini. Mnanipata vizuri? Jambo la ajabu likatokea. Akapokea. Sasa bwana, mimi kwani nimekula vitu vyako? Anasema wewe si tulishaingia kwenye mahusiano, mimi na wewe, unanikimbiaje? Kama unataka tuachane, si tungeachana kwa amani. Sema basi naomba tu tuachane. Tunani? Anasema hatuachanagi hivi. Hatuachanagi hivi. Akasema ninakupa siku hizi tatu. Siku ya tatu nitakuja Tanzania na mahali ulipo. Wakati wanaambiwa hayo, alikuwa amerudi shuleni, maana alikuwa mwanafunzi. Akiwa amerudi shuleni, siku ya tatu alikuja usiku, akashangaa binti huyo amesimama, anamwamsha, anasema wewe fulani, wewe fulani. Anashtuka hivi, anaangalia ni yeye. Anatetemeka. Sasa usiogope, si nilikwambia nitakuja, si nimefika. Ushindwe, toka pepo, ushindwe, ushindwe. Hakutoka. Alikemea na hakutoka, ila aliamua tu akaondoka. Akafungua mlango. Hapo anapokuja anakuja kama mtu. Anafungua mlango akaenda. Alivyoenda akampigia simu. Na alimwambia, alimpa warning siku zile wakati amepokea simu akamwambia, usije ukathubutu kunikatia simu wala kunikimbia. Nitakufanyia tukio ambalo wazazi wako watakuja kushangaa. Kwa akawa anapokea, akaanza na kukonda, chakula akiendi, akaanza kukonda na pungua. Sasa angalia ajabu iliyokuja kutokea ni hii. Nasema na watu wanaofanya maagano na watu wa kule nje, si ndio? Sikiliza jambo iliyotokea. Wakati akiwa amefanya hivi, jambo hili lilitokea. Nisikilize. Binti huyo akasema hivi, ninakupa ishara moja. Kuanzia kesho utaanza kuumwa ugonjwa wa kichwa, na ukienda hospitalini hautapona. Na ishara itakayoonyesha kwamba utaanza kuumwa, kama hutanipa jibu la kunifuata usiku wa leo ukilala, kumbuka ni mwanafunzi, ukiamka kesho asubuhi utayakuta mayai matatu juu ya kichwa chako. Mnasikia hayo maneno? Ni kweli alipolala akakuta mayai, lakini anaogopa, huyu sio mtu wa kawaida, si ndio? Nawezaje kumkubalia? Ndio pale imani imeanza. Alianza na kutuma message kwangu, Pastor, Bwana Yesu asifiwe, mnaendeleaje huko nyumbani? Nasema tunaendelea vizuri. Sikiliza, ajabu iliyokuja kutokea ni hii. Wakati anafanya hayo, Wakati anafanya, kwa kifupi, siku tatu zilizopita, zilipopita hizo, na akamwambia kichwa aliumwa, akapelekwa hospitalini ya kupona, akarudishwa. Alivyorudishwa akapigiwa wazazi, wakafunga safari, wakaja mpaka hapo da, wakamuuguza kijana, hakupona. Usiku binti amefika, wazazi wamelala kule, binti amefika, anasema nikwambie kitu, asema yeye, anasema hutaki kunipa jibu. Leo anataka mfuate, hutaki kunipa jibu. Anasema sasa unaona mimi ni msabato, ulipokuwa unanitongoza ukujua mimi sio msabato. Wanajibizana. Baadaye ndipo akamwambia akasema hivi, ukienda shule, unapokwenda shule, sitaki kupataja sehemu, utapita, utaenda eneo fulani, ukifika lile eneo kuna ajali itatokea mbaya na itakuhusisha na wewe, ila nitakuokoa, hautakufa. Hiyo ni warning ya kwamba naelekea mwisho, na ukichelewa nitakuacha ufe. Kijana yule akasema sasa nafanyaje mimi? Na aliposema hivyo akaondoka. Sikiliza nikwambie, siku iliyofuata Noa ilikuja, ilipoteza mwelekeo. Alikuwa anapita stendi, anakatisha stendi fulani, sitaki kuitaja. Wakati anapita ilimgonga ile Noa, akaingia kwenye uvungu kule kwenye spring vinavyozunguka vile, weza kaa unavifahamu, vikamshika nguo, akanasa suruali na shati hapa, kwa gari ikanyoka, ilienda kugonga vibanda vya watu mpaka ikaingia ndani, ila yeye yuko chini na ni mzima, aliumia hapa. Alipomaliza akaja akasema, umeona, nakupa muda tena, jifikirie. Sasa hivi sikuharakishi, nakupa muda, jifikirie. Alipo nani hapo, hali yake wamesema amepata ajali tena hivi, akachukuliwa na ambulance peleka hospitalini, akatibiwa tibiwa tibiwa, wazazi wamefika, homa yake ni kali, saa hiyo hali wanamnywesha tu na nini. Kumbuka ugonjwa jumlisha ajali ni kuchanganyikiwa zaidi, si ndio? Wakamrudisha nyumbani, mahali ambapo mimi nipo. Alipofika ndipo kijana yule, wazazi wakasema, pasta, tunaomba uje tufanyie huduma, mgonjwa umefika, ila tumezunguka hospitalini, ugonjwa hauonekani na vitu hivi, tunaomba msaada. Yule aliposema tunaomba msaada, wakati wanapiga simu, Pastor Kisamu, nilikuwa niko hapo kwa Malenja, ndio navuka naelekea Mulungu. Sikiliza ajabu iliyotokea. Kufumba na kufumbua, kufumba na kufanyaje? Na kufumbua. Akasema neno hili, wazazi, nilipowaambia sipo, akasema basi ukija ndipo tuje tufanye ibada. Nikamwambia kwanza mpe huyo kijana. Akampa kijana. Wewe kijana unaumwa? Shida yako nini? Sikiliza, maswali tunayoulizaga sio ya kienyeji. Shida yako nini? Mchungaji, nilishangaa tu homa imeingia na baada ya kuingia nikanana. Sasa sikiliza, nakwambia kama kuna vitu umevifanya sema. Kwa kweli mimi sijafanya chochote. Maana alikuwa wazazi wako hapa. Atasimulia. Siku hiyo ikapita. Gari ikaja kumchukua ikapeleka hospitalini. Wakashughulika naye. Madaktari wakasema, kwani ninyi si mnasali? Walikuwa wanawafahamu. Ninyi si mnasali? Huyu kijana mnataka afe? Sasa nini? Anasema simpeleke kwa wachungaji wakamwombee. Maana hapa hakuna kitu. Ndipo wakasema basi ngoja tunani tupeleke. Sikiliza nikwambie, ajabu iliyokuja kutokea ni hii. Wakati tukiwa kwenye tukio hilo, jambo la ajabu lililokuja kutokea ni hili. Kijana alikuja usiku saa 2 peke yake. Ana sweat. Uliwaiona wewe Zakayo, uliwaiona mtu anayechoma mkaa akiwa kwenye tanuri imekolea, ndio iko kwenye grade ile ya kuiva, jasho linalotoka. Uliwaona wale watu? Ndivyo anavyo sweat mwili, jasho lote linavuja.
Mpaka nguo zimeloana. Na sio kwamba anasukuma mkokoteni, wala sio kwamba anafanya kazi, ila anayo matatizo mwenyewe. Sikiliza nikwambie kilichotokea. Akiwa amefika hapa akasema, Pastor, yani hapa nimekuja na ameniambia ole wako uende na nini. Eleza. Mchungaji, niombee tu kwa haraka maana naweza kufa. Ameniambia kesho tu ndio naondoka. Naomba tu unisaidie. Sema shida ni nini? Hatuombeagi kwenye hewa. Ndipo akaanza kusimulia historia mabinti aliyotembea nao ndani ya kanisa. Akataja kwa majina. Binti fulani namfahamu, nimepita naye. Binti fulani namfahamu, nimepita naye. Na yule nani unamfahamu? Nimepita. Na yule mama pale kwenye nani unaona, naye yule nilimjaribu kidogo akakubali naye nikanani. Unaona pale nani? Nikashangaa kanisa nataka Ha?
Kuisha.
Baada ya kutoka hapo nikaenda shuleni. Shule kule nilipofika, mabinti karibu wote tuliokuwa mle darasani nimepita nao. Wewe ni mtu? Nilimuuliza, wewe ni mtu? Alisema nani, nilikuwa ni shetani tu amenipitia. Sasa mchungaji, naomba niombee, si nimekwambia? Sema. Ndipo aliposimulia. Saa hiyo akiwa nazungumza tunaelekea mwishoni. Pastor, simu ndio hiyo. Hiyo. Nikamwambia hapa huko mbele za Bwana. Sasa kwa sababu ulianza tu kusimulia hatujaomba, wacha tuombe. Niliomba tu, Mungu, muda umefika kujitukuza kwa kijana huyu. Shuka ulinde mji huu, umlinde pamoja na yeye. Tulipoomba ombi hilo, jambo la ajabu likatokea. Simu ilikata, haikuita tena. Baada ya hapo akaendelea, tukazungumza mpaka tukamaliza. Tulipomaliza, jambo la ajabu likatokea. Nasema jambo la ajabu likafanya nini? Likatokea, nalo ni hili. Tukiwa tumekaa hapo, tumetulia, tuko hapo, umenipata vizuri? Tendo la ajabu lililofanyika ni hili. Akasema, mchungaji, mimi kuanzia leo nimekugawia simu hiyo na laini hiyo. Nikamwambia, kwani nilikwambia mimi napokeaga vitu vya mashetani? Nikasema ninakusaidia, simu hii hautaivunja, ila leta laini hiyo. Nikamwambia ivunje, akaivunja. Nikasema leta mkaa, wakaleta jiko la mkaa, nikasema weka hapo. Akaweka hapo, tukiwa tunaimba, tukaimba wimbo mmoja. Baada ya hapo nikasema leo ndio siku unayokwenda kupona, kwa sababu umeamua, umesema dhambi yako mbele za nani? Na umeamua kufanya agano na nani? Na Mungu. Ndipo niliponyoosha mkono wake nikamwombea yule kijana, baba, kijana huyu alitanga mbali nawe, nawe ukamwacha katika maisha yake. Leo hii amerudi kwako, mpokee. Naomba ulinzi wako wa kimbingu uwe juu yake. Toka siku ile, muda ule tulipokuwa tunaomba, ndio muda aliyopona, jasho likakatika. Akasema, Pastor, naona kama nani kichwa kimepona, kimeacha kuuma. Pastor, naona kabisa ni muujiza. Pastor, nimepona. Pastor, nimepona. Ndivyo alivyorudi nyumbani mpaka akasoma akamaliza chuo. Alikuwa akimuona binti ni zaidi ya korona. Nini ninachotaka niseme ni hiki. Hawa watu wakafanya agano. Point ninayozungumzia, lilifanywa agano, lakini agano la uongo. Hapa ninazungumzia agano la nini? Wako vijana, wako wanandoa, leo wanalia kwa sababu waliingia kwenye maagano ya uongo. Sikiliza nikwambie, niwaambie, leo hii tunavyozungumza, wako watu walifanya maagano, makambi yaliyopita, na wakaweka nadhiri mioyoni mwao. Haya maagano ninayosema sio ya kutamka, ni moyoni. Yaani unaweza ukasikia injili ikakugusa moyo, ukaazimia moyoni kwamba Bwana, ukinifanyia hivi nitafanya hivi. Mungu alipokutendea ulikaa kimya. Sikiliza, sikiliza nikwambie, yako malipo ya agano, yako malipo ya nini?
Bwana atusaidie. Wangapi wanasema Yesu nisaidie siku ya leo? Mungu awabariki. Simama pamoja tuweze kuomba. Pastor aliyekuwa anatusomea, nikuombe hapa mbele, uombe juu ya kundi hili, uwakabidhi mikononi mwa Bwana.
Tuombe. Asante sana Mungu wetu wa mbinguni. Asante kwa vile ambavyo tumelisikia neno lako jioni ya leo. Tunakusihi Mungu wetu wa mbinguni, utusamehe dhambi na makosa yetu. Tumeona wazi na tumekiri wazi ya kwamba tumekutenda dhambi sisi sote. Tafadhali Yesu utuhurumie na neema yako itawale maisha yetu. Kila mtoto wako aliyoko hapa amesikia neno lako. Yesu, neno hili lisiwe mzaa masikioni mwetu. Neno hili lisije likawa mchezo mchezo tukalichukulia poa, la likaleta adhabu kali ya kudumu katika maisha yetu yote. Na ninawaombea vijana wote walioko hapa. Yesu uwaguse, maana shetani anawawinda sana. Mungu wetu wa mbinguni, neno hili kwa sababu umependa lifike masikioni mwetu, likapenye katikati ya maisha yetu kila siku tukilikumbuka daima. Asante Yesu kwa vile ambavyo unakwenda kutenda jambo kubwa kwa kila kijana aliyoko hapa. Na hata yale maagano mabaya ambayo yamewahi kuwekwa miongoni mwa wengi walioko hapa na wengine walioko mbali, yawezekana wengine walikuwa wanafanya mpango wa kuanza maagano baada ya hapa. Yesu, yakakome, maana ni ya uongo. Ruhusu lile lililo jema likafanyike kwa watoto wako hawa. Tunaweka mikononi mwako, nasi tukijiweka mikononi mwako, tukiamini ya kwamba kadri ambavyo unazidi kutubariki ndivyo ambavyo tutazidi kuona baraka zako zikitenda kazi katika maisha yetu ya kila siku. Asante kwa mtumishi wako ambaye umemleta. Unapokuwa unazungumza maneno ya kutoka kwako, Yesu endelea kumtumia tena. Endelea kumtumia kwa wakati mwingine tena, ukimpatia na afya njema, ili Bwana vile ambavyo anasimama kwa niaba yako akifanya kazi yako, Yesu umpe ya kusema tena, umpe na mengine ya kusema na wakati mwingine. Ufanye hivyo na kwa watoto wako, watumishi wako walioko hapa. Nasi wasikilizaji tusichukuliwe na upepo wa mwovu shetani tukayapuuzia na kuyatupilia mbali. Yakadumu katika maisha yetu, yakadumu mioyoni mwetu na kuwa mwangaza bora katika safari ya kuelekea mbinguni. Enda nasi jioni hii ya leo ukitutunza. Tumeomba kwa imani ni kwa jina la Yesu. Amen.